VAR imeandika no penalty, lakini mwamuzi yeye ameonyesha ni penalty, lakini VAR imeandika no penalty.
Lakini
Tuone
ukitazama maamuzi ya
au nje kidogo ya eneo la 18. Osasuna mzungushwa, kona nzuri ndani, lakini imetolewa kwenye eneo la hatari. Nyosha nzuri limekwenda kujaa kambani. Kile usichokitaraji kinaweza kutokea muda na wakati wowote. Lucas Torro amenyosha msuli akiwa katikati na kumshangaza Unai Simon, na mpira umekwenda kukua wavuni. Bao la kushangaza, bao lisilotarajiwa. Lucas Torro amekwenda kukwamisha mpira ule wavuni baada ya foul ambayo ilitolewa kwenye mstari wa hatari, lakini mpira ambao ulikuwa ukizagaa zagaa akautumia vyema. Tizama ilivyopigwa Dio Trafe, ikatolewa, akaunganisha voli, lakini uliguswa mpira na kubadilisha mwelekeo ambao ulimshinda golikipa Unai Simon.
Ukitazama sura ya Lucas Torro unaweza ukajua na umri wa miaka 20, 19 au 22, lakini umri wa Lucas Torro ni miaka 30. Ni mchezaji ambaye amecheza katika kikosi cha Osasuna zaidi ya miaka 4. Amejiunga na klabu hiyo mwaka 2021 akitoka katika klabu ya Frankfurt kutoka pale Ujerumani. Alifunga goli zuri kutokana na uzembe wa wachezaji wengi ambao walikuwepo katika boksi la upande wa Athletic Bilbao, kuzubaa na kukosa maamuzi na kumwacha Lucas Torro kupeleka mpira wavuni. Haijanishangaza Yasini, kwa sababu nimetoka kukuambia dakika chache zilizopita kwamba tabia ya kikosi cha Osasuna wamekuwa na tabia ya kufunga mabao.
Naam. Kabisa kabisa, na unaona kile ambacho amekifanya, na ukitizama walifaidika kuwa na wachezaji wawili kwenye eneo la penalty box, mchezaji mmoja ambaye alikwenda kumchanganya baada ya kuinua mguu Unai Simon, na mpira ule ukaenda kukua wavuni akipiga volley nzuri Luke.
TV3, TV3, game on.